Inanuia kuwapa wanafunzi katika taasisi za kiufundi vyeti ili kuwasaidia kuimarisha elimu yao baada ya masomo. Akizungumza kwenye kongamano na walimu wa taasisi hizo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kitaifa ya kufuzu nchini Stanley Maidi amesema kwamba mfumo huo utasaidia kuimarisha viwango vya elimu ya kiufundi. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Had a challenge of a shortage of skilled manpower. Yet there is a lot of skills that is not known, skills which is undocumented, which is in the informal sector, the Juakali sector, which is driving our economy. So the purpose of this policy was to be able to identify these massive skills that we have and they are not known, identify them, assess them, and be able to issue them with certificates or qualifications. The purpose of these qualifications is to enable them access employment. It is to improve their employability, improve their mobility, enable them move even outside this country and attain employment in the neighboring countries, in East Africa and in the region. In terms of opportunities, in terms of equity and fairness, they will be fair playing ground. The certificate they are given is as good. It's not different from the normal ones you get from other.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba ghasia za baada ya uchaguzi ni kawaida sasa nchini.